Naam, wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo tunaendelea na kisa na mkasa wetu ule wa ukipendwa na jini jiandae na hayaa, na leo tuko sehemu ya 18. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu ya 18, kama kawaida na kushauri na nakusihi wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli yako hii, hebu fanya hivyo kwa sasa hivi. Bonyeza ile neno liloandikwa subscribe hapo, halafu bonyeza alama ya kengele inayokuja mbele yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki kila kitakapokuwa kinarushwa kwenu. Asante kwa kufanya hivyo. Hebu leo tuendelee katika zoezi letu hili. Tulipoishia sehemu ya 17, tuliishia pale ambapo Ozi ameingiza maneno ya chuki kwa Malilo na kumwambia kuwa Nahir na Yusuf wanapanga mkakati wa kumuua. Sasa nini kilitokea baada ya hapo na Malilo aliyachukuliaje maneno yale? Ndo nataka sasa tuendelee tena tukajifunze mambo mengine muhimu. Ozi alijaribu sana kumshawishi Malilo ahame kule alipokuwa, ili mradi ahamie ujinini. Malilo aliyatafakari sana maneno ya Ozi kwa ati Yusuf na Nahir wamekusudia kuniua. Aliwaza sana Malilo akasema, nimewakosea nini? Kuna tatizo gani? Akasema, hapa inatakiwa nifuatilie, nikigundua kuwa kuna ukweli juu ya hili sitokubali, nitapambana nao. Tukiachana na kina Ozi, kwa upande wa mzee Kais mambo hayakuwa shwari sana. Baada ya vita kusitishwa, mzee Kais alitaka uwepo mkataba wa kudumu baina ya nchi yake na Ozonia na mshirika wake Ruhani wa kuzuia chokochoko zozote zile zinazoashiria vita ile. Lakini mzee Kais afya yake haikuwa nzuri sana, pamoja na kuwa yale maradhi yaliondoshwa na kuhani mkuu wa Ozonia, lakini bado inaonekana kulikuwa kuna hali kama inamzongazonga hivi ya maradhi fulani. Ndipo mkuu wao sasa wa kuhani upande wa kina Nahir akamfuata mzee Kais na kumwambia, mzee, ulichofanyiwa na Ozonia hayakuondoshwa moja kwa moja maradhi yako. Walioondosha katika macho yetu tuone kwamba sasa umepona, lakini wamekuachia mabaki ya maradhi katika mwili wako. Hivyo basi yatakana ifanyike tiba nyingine maalum, kwa sababu hiyo ni sumu iliyoachwa ikuue taratibu. Nahiri akamuuliza yule kuhani mkuu, unamaanisha nini kusema maneno hayo? Ina maana unataka kuniambia baba yangu atakufa? Akamwambia Nahir, kilichoingizwa katika mwili wa baba yako ni uchawi aina ya taina, ni sumu ya hatari sana katika sumu za kichawi ambazo zimewekwa katika mwili wa baba yako. Sumu hii inaingizwa kwa njia ya kulishwa vyakula vibaya na vitu vingine. Ukishakula vitu kama hivyo vikikaa katika mwili wako, kinachofanyika vile vitu vinakuja kujitengeneza mabaki yaliyooza, matokeo yake yanakwenda kuziba katika mishipa maalum kama vile mishipa ya damu, mishipa ya mafuta, mishipa ya moyo, na kwenda kukaa katika tumbo na kuweza kumuumiza mtu. Tukimwacha hivi mzee, kitakachofuata atakuwa anapata maumivu makali sana. Niwaambie tu kitu kimoja, ndugu wafuatiliaji, kwamba unajua katika haya maradhi ya majini na mashetani na uchawi kunatakiwa utaalamu sana kuweza kumtibia mtu na kumuondoa katika shida hizo. Sisemi mimi ni mtaalamu, lakini nawasisitiza nyinyi mnaofanya kuwatibia watu, hakikisheni kwamba mnachunguza, kwa sababu unaweza mtu akawa ameingiwa na jini, alafu yule jini nyinyi mkafanya visomo sawa, mkamuua yule jini kwa visomo, kwa sababu akiwa mgumu kutoka anatakiwa uawe, akauawa kwa visomo. Lakini unaweza ukamuua akiwa bado yuko ndani ya mwili wa mgonjwa wako. Au uchawi. Uchawi unaweza ukawa uko tumboni, halafu ule uchawi mkaupa dawa, ule uchawi ukawa umekufa mle ndani ya tumbo, lakini haukutoka nje. Sasa kama haukutoka, zile ni sumu zinabaki. Ni sawasawa na mtu aliyekunywa maji haya ya chemical, alokunywa soda za chemical, kunywa juisi za chemical, baadaye akifanya mazoezi au akitumia labda vyakula fulani, sawa, anaweza akaenda haja ndogo akatoa baadhi ya sumu, akaenda haja kubwa akatoa baadhi ya sumu, au jasho pia linatoa baadhi ya sumu, lakini kuna mabaki ya zile chemical zinabakia katika mwili wako, hapo zinakwenda kuziba katika mishipa ya moyo, katika mishipa ya damu. Matokeo yake watoto siku hizi wadogo wadogo wanaumwa moyo, watoto wadogo wadogo wanaumwa ni maradhi, ni hekima na mipango ya Mwenyezi Mungu. Watoto wengine utakuta wanaumwa sukari, wengine macho yao hayaoni, wanavaa miwani. Kwa nini? Kumbe zile chemical hazikuweza kutoka zote. Basi ndio utakuta mgonjwa wa mashetani mmemtibia vizuri, Mmemfanyia visomo, mmempa na madawa, mkasema shetani ametoka, na kweli akawa hapandishi tena, na kweli ikawa haonekani tena, zile shida za nuksi nuksi zote zimeondoka. Kwa sababu gani? Tayari ameshakuwa yuko sawa. Lakini mwisho wa siku anarudi, mnamuona anaanza kuumwaumwa. Shetani hapandishi, lakini sasa anaumwa, ananyong'onyea, afya yake inadhoofika, ama ule uchawi unaomtesa tumboni haupo tena, lakini mnamuona afya inadhoofika. Kwa nini? Kwa sababu yale mashetani yalipokufa ndani ya mwili wake, ama ule uchawi ulipokufa ndani ya mwili wake, hamkuweza kuutoa nje uweze kusafiri moja kwa moja. Sasa hili ndio tatizo linaowakumba matabibu wengi. Kwa hivyo matabibu mnaofanya tiba, naomba niwakumbushe, siwafundishi kwa sababu najua nyinyi ni wataalamu na mimi sio mtaalamu kihivyo, lakini naomba niwakumbushe, wakati mnatoa mashetani katika miili ya wanadamu, mnatoa uchawi katika miili ya wanadamu, hakikisheni ule uchawi na wale mashetani kama wamekufa basi wametoka kabisa. Msiwaue ndani ya tumbo ama ndani ya mwili, mtakwenda kuwapa matatizo mengine. Ndicho ambacho huyu kuhani mkuu alichomaanisha kumwambia mzee ambaye Kaisi anayeumwa. Akamwambia, wewe unachotakiwa kufanya ni kuondolewa huo uchawi ambao umefia ndani ya mwili wako. Kinyume na hapo, uchawi utaendelea kukutesa na kukusumbua. Ozi aye Nahiri akamwambia, tumekuelewa sana. Sasa tunafanyaje ili kuweza kumuondolea mzee hayo maradhi yaliyokuwa yamebaki katika mwili wake ambayo yatamtesa na kumuua kidogo kidogo? Akasema kuna miti ya aina 7. Miti hii atakayejaribu kuitumia akanywa kupitia asali ama kupitia maji ama kupitia maziwa ya ng'ombe, basi ule uchawi ambao ulibaki ndani ya tumbo lake, ule uchawi utakwenda kuondoka moja kwa moja. Ama yule jini ambaye alikufa lakini akabakia ndani ya mwili anaondoka moja kwa moja. Lakini cha kufurahisha, vitu hivi pia hata akivitumia mtu ambaye bado hajafanyiwa tiba ya kuondolewa uchawi na mashetani, vitamuondoa moja kwa moja, na vikimuua yule jini ama zikiua ule uchawi utatoka nje moja kwa moja. Ni miti aina gani? Naogopa kurefusha hii sini hapa nikivitaja hivi vitu, lakini insha Allah nitakuandalieni episode, nitakuandalieni clip maalum ya kuelezea hiyo miti ya aina 7. Anasema sab'atu ashjaru dhukirati fil Qur'ani, miti 7 ambayo imetajwa kwenye Qur'ani. Ni miti ambayo inafanya kazi kubwa sana kuondosha matatizo ya kichawi na matatizo ya kibaiolojia. Nitakutajieni kwa sababu nawapenda sana wasikilizaji wangu na wafuatiliaji wangu, na waahidi nitawatengenezea clip maalum. Nitakutajieni taratibu na namna gani utaiandaa, namna gani utaitengeneza, namna gani utakwenda kuitumia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa ilionekana dhahiri Ozi ni mwanamke hatari asiyeweza kudhibiti shauku yake, lakini pia ilihofiwa kwamba pindi akiolewa na akawa malkia kamili, huenda tamaa yake ya kupanua himaya ikaongezeka na kuzusha vita vya kichokozi dhidi ya majirani zake, kitu ambacho kingehatarisha sana mahusiano ya miamala ya kijini. Mzee Kaisi ilibidi aitishe kikao cha dharura kwenye himaya yake. Walikuja wanajeshi wote wa baharini na nchi kavu. Akawaambia, askari wangu watiifu, nimekuiteni hapa, kuna jambo muhimu tulijadili. Na wakati tunajadili hili, haimaanishi kuwa siwaamini, la, bali ni kwa maslahi mapana ya himaya yetu. Mimi nimeonelea sasa ipo haja ya kujenga nguvu upya katika kulifanikisha hilo. Naona iko haja ya kuanzisha uhusiano wa kijeshi na nchi jirani ya Subiani. Kwa kufanya hivyo, tutapata msaada wa silaha na nguvu nyingine, maana wao wana silaha nyingi, lakini pia wanazijua vizuri mbinu za kivita za kijini kuliko mataifa mengine yoyote ya kijini. Katika ulimwengu wetu wa kijini ni mataifa matatu tu ndiyo yenye uwezo wa kupambana vita kisawasawa. Mzee Kaisi akaendelea kusema, kuambia askari wake kwamba taifa la kwanza ambalo lina uwezo wa kupambana vita kisawasawa ni taifa la Subiani. Majini aina ya Subiani yakianzisha vita huwa ni hatari sana. Taifa la pili ni majini wa Makata wa Makatani. Hawa nao mahodari kwenye vita. Watatu ni maruhani ambao tayari Ozi anawatumia kupambana na sisi. Hivyo basi, mimi naona tukaombe nguvu kwa Subiani, tushirikiane nao ili kujiweka sawa dhidi ya maadui zetu kabla wao hawajatuwahi kwenda kuomba nguvu huko.
Maana wakienda kuomba nguvu kwa Subiani tukavamiwa hapa, hatukuwa na namna ila ni kujisalimisha kwao tu. Nahiri akauliza, sawa mzee, tumekuelewa, ila mimi nina swali kidogo. Umesema majini ambao wataalamu kwa mambo ya kivita yapo matatu, kuna hekima gani kuchagua kuomba nguvu kwa Subiani na si kwa Makata? Mzee Kaisi akajibu, ni kweli Makata wana nguvu kuliko Subiani, ila tatizo ni kwamba hawa Makata sio wazuri kwenye msimamo. Unaweza ukaingia nao mkataba leo, kesho akaja adui yako akawahonga dhahabu na vitu vingine wakakusaliti. Na mara nyingi hawa huongozwa na mwanamke anayependa mali sana. Lakini pili, himaya ya Subiani tupo nayo karibu kuliko himaya ya Makata. Askari wote walikubaliana na wazo la mzee, na hapo ikaanza safari ya mzee mwenyewe na baadhi ya askari kuelekea kwenye himaya ya Subiani kwa ajili ya kuomba nguvu. Katika nchi ya Subiani kulikuwa na mzimu unaitwa Janu, ambao baadhi ya majini huko Subiani waliamini kuwa huyo ndiye jini wa kwanza kuumbwa, japokuwa majini wengine wao wanaamini kwamba jini wa kwanza ni Ibilisi ambaye yeye ndiye baba wa mataifa wote, na wengine wanaamini jini wa kwanza kuumbwa ni yule jini Sumaya. Wametofautiana katika kuamini kwao. Mzee Kais na timu yake waliwasili Subiani na kupokelewa kwa heshima zote. Kwa hakika nchi ya Subiani ilikuwa nzuri sana, japo ilikuwa chini ya bahari, maana ilizungukwa na majabali mekundu pande zote. Ilikuwa na viumbe wa baharini wengi sana na rasilimali za kila namna. Japo kulikuwa na joto jingi sana, hilo halikuwavunja moyo. Himaya hii inapatikana katika Bahari Nyekundu, Red Sea. Hapo ndipo inaposemekana ni miongoni mwa makao makuu ya Ibilisi, japo mapokezi mengine yanasema kuwa Ibilisi ana kiti chake cha enzi katika bahari zote saba na katika makao yote ya majini duniani wanaoishi kwenye majabali au kwenye mito mikubwa au wanaoishi angani. Kote huko Ibilisi ameweka ofisi zake na wanamuenzi kama baba yao wa taifa. Walipokelewa na majini warefu wenye mavazi mekundu na meupe ambao idadi yao haikuweza kujulikana, lakini kwa makisio ni kama 700,000 hivi. Mzee Kaisi alipodadisi aliambiwa hao ni vikosi maalum vya taifa ambavyo mara zote hutumiwa kwenye mapokezi ya wageni, na huwa hawampokei mgeni yoyote, bali yule mgeni anayeheshimika sana na himaya yao ndio hutumwa vikosi hivyo kwenda kumpokea. Vikosi vile vikafanya gwaride maalum lilipita mbele yao kwa heshima kubwa sana, japo wakati kitendo hicho kinafanyika kulikuwa na upepo mkali sana kiasi kwamba wageni walilazimika kushika nguo zao zisije zikawavuka. Zoezi hilo halikuendelea kwa muda mrefu, maana lilikatishwa pale alipowasili jini matata ambaye ndiyo aliyepewa nafasi ya kukaimu uongozi, anaitwa Maimuna Ababil. Nafikiri mpenzi msikilizaji na mtazamaji, umeshawahi kujifunza na kusikia habari za huyu jini anaitwa Maimuna. Muda sio mrefu katika klipu zinazofuata tutawaeleza hawa majini mmoja mmoja. Maimuna ni nani? Anaingiaje kwa binadamu? Ukitaka ujikinge naye ufanyeje? Ukitaka ukae naye mbali ufanyeje? Kama tayari una jini Maimuna basi utafanyaje ili kumuondoa? Tutaeleza jini mmoja mmoja. Jini Mahaba ni nani? Ashiku ni nani? Muldami ni nani? Umulaila ni nani? Tutaeleza Vishwani ni nani? Tutaeleza Karinu ni nani? Hawa majini wote tutawaeleza mmoja baada ya mwingine. Lengo langu ndugu yangu unaonisikiliza na kunifuatilia, sio kukufundisha vitu unavyofikiria wewe. Lengo langu, Mwenyezi Mungu sisi Waislamu ametutangazia kwenye Qur'ani kwamba alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Mungu anasema maadui majini na mashetani sisi ni maadui zetu. Mungu ametuambia tuwatangazie uadui. Sasa utawezaje kufanya uadui na kiumbe usiyemuona? Kwa sisi mashetani hawa hatuwaoni, ndio maana wanatupiga. Sasa tutakapokueleza dalili zao, tutakapokujuza huyu anakaa wapi, anaishije, anafanya nini, utakuwa ni rahisi. Tena nitakueleza mpaka dawa zao. Yaani huyu jini Maimuna akikufuata ukiwa naye utakuwa na dalili hizi, na ukishakuwa na dalili hizi tumia dawa hizi. Nitakueleza. Muhimu, endelea kubakia hapa hapa.
Katika chaneli yako hii. Mambo matamu kama haya utaendelea kuyapata na hatutosumbuliwa tena na majini na wala vita vyao havitokuwa vikali tena kwetu, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kupambana nao. Maimuna Ababil ambaye alikuwa amevalia mavazi meupe mchanganyiko na mekundu, akiwa amepanda nyumbu mwekundu na mkononi mwake akiwa ameshika fimbo ya dhahabu, na alikuwa amesheheni vikuku vya madini ya aina mbalimbali, na nyuma yake kulikuwa na walinzi wenye mapanga ya shaba ambao walikuwa wamepanda wanyama ambao miili yao ni kama farasi, lakini vichwa vyao ni kama simba. Hakika walipendeza sana. Alikuja akakagua gwaride, kisha akapiga makofi mara tatu. Ghafla vile vikosi vikapotea, na ndani ya dakika moja wakajikuta wote wapo ndani ya kasri maalum linaitwa Ribat. Wakakaribishwa kwa ajili ya kikao. Maimuna akasema, karibuni wageni wetu. Kuingia katika himaya yetu kunahitajika umakini sana. Kama hilo halitoshi, ni lazima uwe na ishu nzito ya kujadiliwa ndio uweze kukaribishwa kwenye himaya hii, hasa kwenye jengo hili la Ribat. Endapo mtakuwa mmekuja na ishu ya kipuuzi, haina mashiko, haina uzito, hamtorudi salama kwenye himaya hii. Hapa ni lazima mutabaki huku, aidha muuawe au muendelee kuwa watumishi wa himaya yetu. Sasa nakusikilizeni, niambieni ni ishu gani nzito iliyowaleta hapa, tuisikilize ili tutoe maamuzi. Ni ishu gani? Na je, ishu waliokwenda nayo itakubaliwa kuonekana kwamba ni nzito na kupewa nafasi, au watadhuriwa kwa sababu ni ishu nyepesi? Na je, Maimuna na washirika wake watakubali kushirikiana na mzee Kaisi na wenzake kama walivyotaka wao? Basi usiache kuendelea kuwa nami katika chaneli hii kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia tutaendelea kuangalia episode inayofuata nini kitaendelea hapa. Kwa leo tutaishia hapa. Endelea kusubscribe, lakini pia kama utakuwa na maoni na ushauri wowote ule, basi usiache kuandika comment yako hapo chini, na kama utakuwa umependa kisa hiki usiache kulike, na kama utapenda ushiriki na ndugu zako usiache kushare, ili kila mmoja aweze kujifunza mambo kama haya. Sasa kuanzia episode hii tutakuwa kila tunapomaliza tutakuwa tunafanya dua maalum kabisa kwa wale watu wenye shida na matatizo, na wahakikishia dua hii inaweza ikakuponya na kukuondolea matatizo yako. Kwa hivyo cha msingi, tukimaliza kusoma episode hii, chukua chupa yako ya maji, weka mkononi mwako, sogeza karibu na mdomo wako. Mimi nitasoma dua, wewe utaitikia amin. Pumzi za ya ile amina yako zipige katika hiyo chupa yako ya maji. Alafu tukimaliza dua utakunywa hayo maji kidogo, mengine utajimwagia mwagia mwilini mwako, utajiona unakuwa na afadhali, hasa wale wagonjwa wanaosumbuliwa na mashetani na maradhi mengine mengine. Kwa hivyo chukua maji yako sasa, jiandae. Kama hujajiandaa utasikiliza tena taratibu hii, utachukua maji yako na kusikiliza hii dua. Dua tunayosoma kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fukudani, taqabbali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi wasikilizaji wangu na watazamaji, kama kuna mtu ana haja mpe naye ya Rahmani, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Taqabbali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, katika wafuatiliaji wangu kama kuna anayesumbuliwa na mashetani, dua hii imuauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu na mashaitani pande zote mwilini. Taqabbali ya mannani, ewe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako hayo, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Mwenyezi Mungu atakuponya katika shida na mashaka na nuksi na maradhi ulionayo. Tukutane tena katika episode inayofuata. Mimi niseme kuishia hapa. Kwaherini na asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Namba ya simu 0713 20 50 10. Tuma message yako WhatsApp, toa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Asanteni, shukran sana.